Ongea na Yusa Mswahili kutoka Sweet FM Radio.
Oh, okay.
Okay, moja kwa moja, kwanza kabisa tuanze na neno lenyewe Pagamisa. Pagamisa ni neno lina maana gani au ni neno la kikabila namaanisha?
Pagamisa ni neno la Kizulu likiwa linamaanisha kwamba pambana, usikate tamaa, ni marufuku kufeli, yani apekipa afedeki na vitu kama hivyo, yani ikionyesha kwamba yoyote na maisha yalivyo sasa hivi, yani mtu ukomae mpaka mwisho ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni neno la Kizulu South Africa na vitu kama hivyo.
Ni kwa nini sasa hivi unaandika sana inspiration song, ni nyimbo za kuwatia nguvu sana vijana? Au kwa sababu umekuwa mbunge ndio maana umeamua kuandika ngoma za design hiyo?
Hapana, mimi ni mmoja wa wasanii wakongwe kama watu wanavyoniita legend, lakini pia mimi ni icon, yani nimeinspire watu wengi sana ambao sasa hivi wanafanya muziki. Kuuliza 90% ya wasanii wa sasa hivi watakwambia tulikuwa tunamsikiliza Professor J akatuinspire kufanya hiki kitu. Kwa mimi sitaki kufanya kitu cha kawaida, nafanya extraordinary ili niweze kuconvince pia vijana wengine ambao wamekata tamaa wasikate tamaa, tuendelee kupaza sauti, tuendelee kukomaa, lakini pia cha msingi tuweze kuangalia jinsi ya kuisaidia Tanzania na vitu kama hivyo kusonga mbele. Kwa hiyo ndio natengeneza hii inspiration song kuwaambia vijana kwamba bado wana nafasi, wasikate tamaa kwa sababu labda mazingira yamekuwa magumu, wanaona kama labda wamefeli. Hapana, kila mtu ana nafasi na Mungu anajua mipango yake ikoje kwa kila binadamu.
Idea ilikujaje mpaka ukaamua kwenda kufanya ngoma kwa Mr. T Touch, lakini pia Mr. T Touch akahusika ndani ya ngoma hii hapo ya Pagamisa?
Na wote kuwa shahidi kwamba moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri, vijana ambao kiukweli wana nidhamu ya hali ya juu kwenye muziki, kwenye top 20, top 10 na vitu kama hivyo. Mmoja kati ya maproducer wakali kabisa ni Mr. Peter, na ngoma zake nyingi zinafanikiwa. Kwa hiyo na mimi kama msanii ambaye nataka nifanye comeback ya kutosha, nikasema na nikamfikiria sana Mr. Peter kwamba lazima nifanye naye. Lakini pia nifanye naye ngoma ya Kibabe ambayo ilinipa mileage, lakini hakunisumbua, hakunipa na nini, na alinipa ushirikiano wa hali ya juu. Unajua sisi wenyewe tunafanya kama ni win-win situation kati ya producer na msanii. Kama chemistry nzuri inakuwa kitu kizuri zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona lazima nimpe nafasi pia kwenye ngoma hili la Pagamisa. Na mwanzo watu walikuwa wanamjua Mr. Peter kwa sababu anafanya tu anafanya production, lakini sasa hivi nikamwambia Mr. Peter, nakusikia kama unaweza kuimba, hebu fanya kitu hapa tushirikiane uweze kuimba. Kwa badala ya kuongea kwa mikono, ameongea kwa mdomo.
Inakuwaga aje kwamba unaendaga kwa producer sasa wakati unataka utengeneze ngoma, unakuwa pale pale anakuchongea beat au wao wanakutumia kutokana na majukumu yako?
Kwa sababu ya ratiba ya kazi ambazo tunazifanya, ukizingatia sasa hivi na jukumu kubwa sana, wana mitume wameniamini, wamenipa nafasi ya kuweza kuwawakilisha. Kwa hiyo bado nakuwa na bana sana na vikao. Kwa mara nyingi sio kwamba producer ananipa instrumental, lakini mara nyingi nikipata nafasi, nikipata fursa, naenda studio na tunatengeneza kuanzia from the scratch kwenda kwenye kurekodi na vitu vingine kama hivyo. Kama sasa hivi nimepata fursa hiyo, na sasa tumejiandaa kwa ajili ya kamati za bunge zimeanza, lakini nikasema lazima nifanye kitu kwa sababu wananchi walikuwa wamenimiss na mimi nimewamiss na siwezi kuacha muziki kwa kweli. Nikasema kwamba nipate nafasi hii kuambia jamaa jambo fulani. Lakini pia mwaka huu mashabiki wangu waamini kwamba Professor J ana album ya 5 inakuja inaitwa The Icon. Maanake hii ni nembo ya taifa katika masuala ya muziki na Bongo Flava. Huwezi kutaja Bongo Flava bila kumtaja Professor J hapa Tanzania.
Albamu hiyo tutegemee itatoka lini mheshimiwa?
Kwa sababu naenda Dodoma sasa hivi kwenye masuala ya msingi ya budget tutakaa miezi mitatu, kwa hiyo nadhani mwisho wa mwaka inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwangu. Kwa kama bunge litaenda kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 7, maanake tutapata fursa hapo kuanzia mwezi wa 8 wa 9 ngapi kuweza kujiandaa vizuri miezi mitatu ile ili kuweza kukamilisha, kwa sababu album kuitoa sio kwamba tu album itoke urekodi iende sokoni, hapana. Kuna shows, kuna vitu vingine, na watu walimiss hata zile michano, milazo na mistari ya kufa mtu wa Professor J. Sasa hivi nataka nirudi kwa watu wangu wa chini ambao wenyewe ndio wamenibeba. Siwezi kuwa Professor J bila mashabiki. Nikasema sasa hivi wana haki ya kupata shows za Professor J. Kwa hiyo hata Njombe nitatimba, Mbeya nitatimba, all over nitatimba.
Kuna sakata la BASATA kuweza kufungia baadhi za ngoma za wasanii ambazo zinaonekana kwamba kutokuwa na maadili ya Kitanzania. Hivi inakuwaje wakati huu hapa wa kizazi kipya na zamani toka umeanza kufanya muziki? Inakuwaje hiyo mheshimiwa?
Nimewaambia tu BASATA na nilikuwa nikiwashauri mara kwa mara kwamba BASATA inabidi wawe flexible. Wenyewe kama wazazi, wenyewe kama walezi wa sanaa yetu ya Tanzania hawatakiwi kwenda moja kwa moja kwenye kufungia kazi za wasanii. Wasanii wengi kuelewa bado umekuwa mdogo, wanaweza kupata semina elekezi na vitu vingine kama hivyo, kujua kitu gani tunachofanya kitaki. Lakini kitu kikubwa pia kwa BASATA niwaambie tu, wasiwe watu wazima, wazee wa miaka 60, 70, 80 huko ndio wako kwenye BASATA. Vitu vingine vya kawaida wanaweza kuviona kama uhuni, kumbe sio uhuni, kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Wachanganye na vijana wadogo, vijana wa kisasa ambao wanaweza kusaidia na kwa jinsi na kufanya, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi ndio inaobeba muziki wa Tanzania. Dance sasa hivi unaweza kuwa shahidi kwamba imeshuka na vitu kama hivyo, lakini pia Hatutaki kushuhudia dansi ikiwa inashuka. Tunataka tuwasaidie hata wazee wetu, kina Marijani, kina mzee Gurumo ambao marehemu, kina mzee TX Moshi William ambao wamefariki, lakini walitunga nyimbo nzuri sana, basi wapate angalau kile kitu kinachostahili, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata Bob Marley, ukiangalia Michael Jackson na watu wengine ambao sasa hivi wameshakuwa marehemu, familia zao zinafaidika kwa njia moja ama nyingine. Kwa BASATA ikiwa imejifix sehemu moja ikashindwa kuangalia na kufikiria out of the box, kunaweza kusababisha wasanii wa Tanzania wafe maskini. Bali na vijana ambao wamepata exposure, wanajua kitu gani ambacho kinaendelea, dunia inaendeleaje huko juu na vitu kama hivyo, ili tuweze kusaidia sanaa ya Tanzania. Kwanza kuwafungia tu watu miezi 6 sio na nini, kwa sababu si mtu amefanyaje, nadhani wamekimbilia sana huko haraka, na wangewapa muda kidogo na kuwapa semina elekezi, ili wakifanya kwanza wawape onyo, baadaye kama mtu anakuwa na kiburi anaweza akafungiwa na vitu kama hivyo.
Neno lako la mwisho kabisa kwa mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia 90.5 Sweet FM, yeah?
Niwaambie tu mashabiki wangu, asanteni sana, mmekuwa mmenibeba tangu mwanzo, yani tumetoka mbali sana, no matter nani ni nani, lakini kiukweli siwezi kuwa Professor J bila mashabiki. Niwaombe sana, Pagamisha limetoka Goma, waendelee kuupload, waingie kwenye YouTube channel ya Professor J, lakini pia video nimeiachia pia iko pale kwenye YouTube, wanaweza wakaingia kwenye Professor J wakasubscribe na wakaweza kuona video kwa mara ya kwanza kabisa. Bonge la video nimeshoot na director bora kabisa Tanzania, Hans Kano 1 and 2, na kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo niombe tu waendelee kusupport, waendelee kuangalia wimbo, waendelee kusupport na kuchagua katika radio pendwa kama ya kwetu hapo, ili tuweze kusupport muziki mzuri, muziki wa nyumbani. Respect, much love, na nawapenda sana, endeleeni kuendelea kusupport muziki wa nyumbani.
Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kazi njema mheshimiwa.